Comment ngapi?
Ina comment
Wala kama mara ya mwisho umeangalia na comment 17,000 utambulisho huo.
So utambulisho.
Hiyo si ndio hiyo katuni kibonzo.
Hii hapa ina 17.8.
Sasa Hii bwana hii huyu nani?
17.8K.
Hii tunaiona kabisa hii bwana hii.
Ah, huyo somo. Hiyo ni katuni.
Ambaye anafanana na yeye pia.
Sasa pia kwenye utambulisho sasa wenyewe wa Zimbwe ina comment 22,000. Mimi nadhani katika maisha yangu ya soka huu ndo utambulisho uliotikisa zaidi. Zaidi hata ya Chama, zaidi ya nani, nadhani huu utambulisho ulitikisa, umetikisa zaidi.
Kwa wakati Simba anapambana kuitafuta namba 3, nyinyi mnamtambulisha kwa sababu kuna moja ya player mwalimu alimsuggest kwenye upande wa Simba mpaka akatoa taharuki bwana mdogo Mlingo. Lakini jana Simba amemtambulisha. Usiku Yanga wanamtambulisha Mohamed Shabalala.
Anthony Mlingo. Si ndio?
Yes.
Huyo bwana mdogo hawezi kuziba pengo la Shabalala. Yule Ndo alikuwa anajitamba kwamba kwenye mechi ya Simba nilisababisha penalti mbili.
ndo wa Shabalala.
Si ndio huyo? Alisababisha penalti mbili. Wewe nikumbushe mara mwisho lini Zimbwe JR alisababisha penalti? Hiyo moja. Mbili, bwana mdogo hana kiwango kile, asije kuwa na Mungo. Yaani ukipata nusu ya kiwango cha Zimbwe huwezi kucheza na Mungo.
Huko mantikio kwamba Mlingo pamoja kaenda Simba, Fadlu anamtaka lakini bado hana kiwango cha Mohamed Shabalala.
Yaani iko hivi, kwenye nafasi ya Shabalala mpaka sasa hivi kuna wachezaji nimeona kambini watano. Kwenye kambi ya Simba kule Misri, kwenye kambi yetu kule kuna wachezaji watano wa majaribio. Wote wanajaribiwa na wote wamegoma. Hamna anayemfikia yule jamaa.
Kwa haya inawezekana kama ule striker mnamleta hapa, alikuwa alikaa akamwambia bwana hivi viatu vya mali.
Yaani ni hatari kwa sababu mimi naangalia sisi tuna tajiri. Unanielewa vizuri? Licha ya kuwa na tajiri ambao watu wanamposti mitandaoni si trilioni 5 point ngapi si nini, lakini Yanga wakitaka kumchukua mchezaji wanamchukua. Yaani Yanga wakimtaka wanamchukua. Unajua kuvunja mkataba kwa Simba inakuwa ngumu kwa sababu gani? Hawa wachezaji wa kigeni wanakuwa wanajiloki sana kwenye mikataba, inakuwa haiwezekani. Lakini pia Yanga wakimtaka mtu wao watamsubiria wamchukue. Na mara nyingi wamekuwa wanachukua wachezaji muhimu. Chama kipindi anatoka Simba, Chama alikuwa mchezaji muhimu sana Simba. Msimu jana wamemchukua Chama, msimu huu wamemchukua Zimbwe. Zimbwe ni mchezaji muhimu. Na mimi najiuliza kwa nini hajaondoka Kapombe akaondoka Zimbwe? Unajua angeondoka Kapombe no problem, kwa sababu aina yake ya uchezaji haisumbui sana. Lakini Zimbwe kaka, yule jamaa ana mchango mkubwa sana.
Watu wanauliza huyu jamaa kwenye national team ni striker au ni beki?
Na ni Zimbwe. Zimbwe ni beki lakini angalia ana hadi magoli. Yaani baada ya kuondoka Simba kafunga.
Simba kuna gundu.
Vibaya. Oya, nisikize nikwambie kitu. Pale Simba kuna gundu, kuna mikosi na mabalaa kibao. Kwanza timu imejaa waganga ile na wazee.
Basi mwaleta kwa Kwani Musa.
Mimi nishawaambia mwenye uwezo wa kutuokoa ni Kwani Musa. Wanaenda wanapelekwa kwa wachungaji waelekeleweki, wapigaji wale, wanachukua maji sio wanaombea ombea timu mnamwagiwa mnashinda. Nendeni kwa Kwani Musa mkapate ibada na huduma ya uhakika. Kwa sababu gani? Wewe angalia Zimbwe, baada ya kutoka tu pale ya nani Simba, katua Yanga, kafunga goli timu ya taifa na rate yake kwenye mechi ya timu ya taifa ana 8.9 rate.
imeongezeka Kwa leo namuona pia akifanya vizuri zaidi.
Ndio huyo huyo man of the match atakuwa Fei. Ila atafanya vizuri Zimbwe.
Fei Simba atacheza au
Fei hatuwezi kumsajili kwa sababu gani? Hela. Tajiri yule namba 1 sawa, tunamposti, lakini tajiri wa majarida yule. Ule utajiri wa Mo ni sawa sawa na wewe una kituo cha TV, si ndio? Lakini bosi labda mfano ni kwa ni Musa, lakini unagonga views vinyama mno. Lakini wewe katika views zako hela inaingia kwa mzee. Sio nani, lakini tunaambia Kalunduka bana media yake ina views 300,000. Lakini zile views sio zako.
Kwako zinaingia kwa mshua.
Zinaingia kwa mshua no more. Mo ile hela sio yake. Ile hela bana ni ya mzee wao, ile ni family joint. Sawa, leo tumemposti ana utajiri wa trilioni 5.5. Lakini Mo unaambiwa hadi hela za boxer anatudai.
Lakini pale ujue gari kwenye matajiri waliopostiwa siku ya jana, gari pale hayupo pale.
Lakini angalia mabalaa anayoyafanya. Unajua kwa hivi Ghalibu ule ni utajiri wake alionao yeye. Ile ni hela yake. Bro, mimi nikiwa na 10,000 ya kwangu na kuzidi wewe mwenye 500,000 ya familia. Kwa sababu mimi 10,000 nikiamua kula ugali na kula.
Nikiamua kununua kitu hapo nimekimisi nanunua. Lakini wewe usikufanya chochote hadi familia wasaini. Watie ruksa, hela itoke, hela ibaki.
Sawa. Tumeona Mzize akihusishwa kuondoka Dar es Salaam Young African. Kwa upande wako unaona ni wakati sahihi sasa wa Mzize kwenda kujaribu mafanikio sehemu nyingine?
Licha ya wakati mzuri, lakini jamani mpira ni biashara. Licha ya kuwa na mapenzi na Yanga ya Mzize, Mzize naye ana familia yake. Mzize naye kuna maisha baada ya mpira. Sio, unanielewa? Mimi I believe hela ambayo Mzize analipwa huko nje Yanga hawezi kumpa.
Kabisa.
Yaani ule mshahara sio wa dola 50,000, dola 30,000 hawezi kulipwa.
Wamba wamefika milioni 77, lakini watu wanaomsimamia wanataka milioni 120.
Unaona? Nadhani watabageni hata ikifikia hata milioni 80 Yanga hawezi kumpa huo mshahara. Bado kuna signing fee hapo, kuna posho.
Wow, Yanga washakubali bilioni 2 wanachukua.
Yaani kuna vitu vingi. Kwa hiyo I believe nadhani hata hiyo bilioni 2 kuna maslahi ya mchezaji pia. Sio kama bilioni 2 wote wanakula Yanga, lama Mzize naye atamega ya kwake, unanielewa? Kwa ni hela, kama mpira ni biashara. Mzize nenda mwanangu. Haya ni maisha mwanangu. Tunatamani hata tukutana njiani. Ukitupa tano unatupa hata dola, sio shilingi tena. Si umetoka kuzivuna huko. Unanungia hata dola 300 MCHOME ka enjoy. Ya, unajua kuna faida ya mchezaji akitoka nje, kwanza hata kwenye timu ya taifa anakuwa na mchango. Unaona leo hii Samatta akija Bongo anakuwa kama mfalme. Msuva akija kwenye timu ya taifa ana mchango mkubwa. Kwa sababu gani? Wamepata changamoto zingine nje, wamekutana na walimu wengine wenye IQ na skills tofauti tofauti, wanajifunza vitu vingi. Kwa hiyo Mzize akienda kuna faida pia kwa timu ya taifa.
Tangia mmeenda pale nchini Misri, mlianza kabla Dar es Salaam Young African kuanza pre-season yao ambao wako hapa nchini Tanzania. Tumeona siku ya jana katika peji yao mbalimbali wakionesha tu vitu vya